التذكير بنعمة الإخوة في الدين والتأكيد على الاعتصام بحبل الله المتين، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. العيد وئام والسلام يبذل فيه المؤمنون التهاني أو التهاني والدعاء، وتحتفي النفوس من الضغائن والشحناء. وقل لعبادي يقولون التي هي أحسن إن الشيطان ينزع بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. أيها المسلمون، العيد مظهر من مظاهر وحدة الأمة المسلمة، تذوب فيه الفوارق وتتلاشى عصبية العروق، والغني والفقير والعربي والعجمي يهتفون بلسان واحد: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. الأضحية شعيرة إسلامية وملة إبراهيمية وسنة مؤكدة في الشريعة المحمدية. قال أنس رضي الله عنه: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما، متفق عليه. أيها المسلمون، الأضحية شعيرة وقربان يقدمها المسلم خالصة لوجه الله تعالى، وصل لربك وانحر. والأضحية تحقيق للتقوى، لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. أيها المسلمون، فضحوا تقبل الله ضحاياكم وطيبوا وطيبوا أيها المسلمون. ووقت الأضحية ووقت ذبح الأضاحي يبدأ بعد الفراغ من صلاة العيد ويمتد إلى غروب الشمس اليوم الثالث عشر. وكل أيام التشريق ذبح، فأيام الذبح 4 أيام، التشريق 4 أيام، وجميعها وقت للذبح ليلها ونهارها. وللأفضل الذبح ضحى يوم النحر تأسيا بالنبي. Kila jamii wana sherehe zao, na sisi Waislamu tuna idi yetu ambaye inatupambanua na kutofautisha na wale watu wengine ambao ushirikina umejaa ndani yake na bid'a na shubuhati imejaa ndani yake, ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru ambaye ametuneemesha sisi bitauhid wa sunna, ambaye ametuneemesha sisi kuwa kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idi katika Uislamu ni neema ya kuweza kuliwaza ndugu zetu ambao katika hali ya dhiki, wale ambao kwamba wako katika hali ya dhiki, na kuliwaza na kusaidia watu kama hawa. Na unaosema kwamba Mtume sallallahu Subhanahu wa Ta'ala alisema tushikamane na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sote, wala tusifarikiane, tuwe kitu kimoja. Ona kwamba wengine wasali leo, wengine wasali kesho, bila kujua wasali nini. Hii haifai. Na kila ibada ambayo mtu anafanya ambayo haitegemea msingi na mfumo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam haiendi popote. Waqadimna ila ma amilu min amali fajalnahu habaa manthura. Na pia vile vile ndugu zangu, katika siku ya Eid, ayamul akli wa shurb, ni haramu kwa mtu kufunga. Wapata leo wengine wanafunga Arafa, na hiyo haifai katika sheria. Ayuha almuslimun, Eid ni alama na maungamano ambao watu wanaungana pamoja, Waislamu wanasaidiana wale ambao wako na unyonge, na vile vile nafsi zinakuwa safi kabisa kutokana na chuki, bawai na shahna na chuki mbalimbali ambao mtu anachukia wenzake. Leo haifai. Wapata mtu labda azungumze na mwenzie, mambo ya salamu anakataa. Leo inatakiwa mtu kusifaisha moyo wake kwa ndugu yake ndugu Waislamu. Eid yetu ni madhara kubwa, ni katika kuonesha umoja wa umma wa Waislamu ambao ndani inatokana mambo ya chuki inaondoka, mambo ya ukabila, watatalasha asabiyatul uruq, mambo ya kabila hakuna katika Uislamu. Da'uha fa innaha muntina, falghani walfaqir walarabi walajami, mwarabu na siko mwarabu na mfakiri na siko fakiri, wote leo wanazungumza neno moja tu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Hakuna yote ameachwa nje, kuonyesha kwamba sisi ni umma moja, kibla yetu ni moja. Hizi faraid, hizi chuki na mambo ya kutofautiana vidogo vidogo haipeleki Uislamu popote. Ndugu Waislamu, kichinjo cha Kiislamu, kichinjo cha leo ni shaira. Hii ni alama kubwa kuonyesha kwamba Muislamu atakiwa kufanya, na ni sunna kwa Ibrahim alayhi salatu wasalam, ni sunna muakkada iliyotiliwa mkazo katika sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili, dhaha bikamshaini amlahain, kondoo hao ambao macho yalikuwa meupe, miguu ikawa meupe, na vile vile mdomo wake ikawa meupe. Aqranain, ambao walikuwa na mapembe yake, aliwachinja na akashika kwa mikono yake, wasama, akasema bismillah, wakabbara, akapiga takbira Allahu akbar, Kisha akaweza kukanyaga miguu yake na kachinja. Kwa hiyo yote ambaye anaosa aweze kuchinja leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Udhiya au kichinjo hichi ni alama kubwa katika Uislamu kama tulivyosema. Uislamu anaitanguliza khalisatan liwajhi llah, hatangulizi kwa sababu watu wanashindana kuchinja, anatanguliza kichinjo hichi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili apate thawabu kutoka kwa Allah. Allah ana haja na nyama zetu ambazo tunazichinja. Allah ana haja na takwa, ule uchaji Mungu ambao uko nao katika moyo wako umefanya kwa ajili ya Allah. Vile vile tukimaliza, dada zetu Waislamu, ittaqina Allah fi anfusikunna, akina mama ogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi zenu na juu ya wake zenu, wanaume zenu ambao wako nyumbani, ogopeni Allah juu yao, na ndani ya nyumba zenu mwogope Allah na muhifadhi swala tano ambao ni faradhi katika wakati wake. Wakati mama pengine amefika muda wa kusali, atasali saa 12 na salani alasiri saa 10. Hii ni uzembe ambao inaendelea katika nyumba zetu ambayo haifai. Takana tutekeleze swala kwa wakati. Fa innahunna miftahu kulli khair, katika swala zote hizi ni katika ufunguo wa khair. Na wanawake pia vile vile watoe zaka na watoe sadaka. Wale Mtume sallallahu alaihi wasallam akituma Bilal bin Rabah aenda kukusanya sadaka akina mama, akasema kwamba nyinyi ndio wanawake wengi ama wanawake wengi ambao watakwenda moto wa Jahannam. Mmoja katika wanawake, Imraatu Sauda, auliza, ya Rasulullah, mbona sisi tutakuwa wengi katika moto wa Jahannam? Akasema kwa sababu nini? Fa inna kunna takfurna al-ashira, kwamba nyinyi mwakufuru neema za ume zenu. Hata akakufanyia neema mwaka mzima akakosa siku moja, msema mume suruali hana lolote huyu. Hivi ndio maana takiwa mkithirishe kutoa sadaka, kwamba sadaka ni inakuwa ni hijabu ya moto wa Jahannam. Ndugu Waislamu katika imani, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao watakuwa tadhkir bi ni'mati al-ikhwa fi ad-din والتأكيد على الاعتصام بحبل الله المتين، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. العيد وئام والسلام يبذل فيه المؤمنون التهاني أو التهاني والدعاء، وتحتفي النفوس من الضغائن والشحناء. وقل لعبادي يقولون التي هي أحسن إن الشيطان ينزع بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. أيها المسلمون، العيد مظهر من مظاهر وحدة الأمة المسلمة، تذوب فيه الفوارق وتتلاشى عصبية العروق، والغني والفقير والعربي والعجمي يهتفون بلسان واحد: الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الأضحية شعيرة إسلامية وملة إبراهيمية وسنة مؤكدة في الشريعة المحمدية. قال أنس رضي الله عنه: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما، متفق عليه. أيها المسلمون، الأضحية شعيرة وقربان يقدمها المسلم خالصة لوجه الله تعالى، فصل لربك وانحر. والأضحية تحقيق للتقوى، لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. أيها المسلمون، فضحوا تقبل الله ضحاياكم، وطيبوا وطيبوا أيها المسلمون. ووقت الأضحية ووقت الذبح الأضاحي يبدأ بعد الفراغ من صلاة العيد ويمتد إلى غروب الشمس اليوم الثالث عشر. وكل أيام التشريق ذبح، وأيام الذبح 4 أيام، التشريق 4 أيام، وجميعها وقت للذبح ليلها ونهارها. وللأفضل الذبح ضحى يوم النحر تأسيا بالنبي.